Tuweke kando hayo na tuelekee katika mji wa Mombasa ambapo huduma za feri zimesitishwa kwa muda mapema leo huko Mombasa baada ya maafisa wa polisi kutekeleza masharti yaliyowekwa na kamati ya kukabiliana na janga la COVID-19. Wenyeji sasa wanalazimika kutumia daraja la Liwatoni asubuhi pamoja na jioni kwa ajili ya kupunguza msongamano kivukoni. Mwandishi wetu Kevin Mutai pamoja na mpiga picha wetu Karim walifika eneo hilo mapema asubuhi na taarifa hii hapa ni yake Kevin Mutai.
Maelfu ya wenyeji hapa Mombasa walilazimika kutumia daraja la Liwatoni leo baada ya huduma za feri kusitishwa. Wengi walianza kuvuka kuanzia mwendo wa saa 10:30 alfajiri, huku baadhi yao wakisubiri hadi saa 2 feri zilipoanza kufanya kazi. Magari, pikipiki na hata wenye tuktuk ndio walioruhusiwa kutumia feri kivukoni. Usalama uliimarishwa vilivyo.
Itakuwa mzuri zaidi wakati watu wamevaa mask. Kwa upande ule kidogo unapata watu wanaangaliwa, wanahakikisha wamevaa vizuri. But hapa majority are just putting mask on their chin.
Kuanzia saa 10 alasiri, huduma za feri zilisitishwa na watu kulazimika tena kutumia daraja la kuelea baharini. Kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni, daraja hilo litafungwa ili kuruhusu meli za shehena kutia nanga bandarini.
Tutapanga laini kama zamani, lakini tufungulie feri at least tupate watu wafanya kufanya chakula. Hakuna chakula sasa hii, biashara zilizorodeka.
Natuumiza sisi wananchi. Kikweli tutaumia. Huu mzigo peke yake hivi ulivyo.
Lakini kwa sasa mimi nasema kitu kimoja. Rafiki yangu hata sasa pia ananiona sasa, nilimwambia hii bridge kuna siku atakuja kuipita.
Is controlled, and of course the bridge also, the real bridge, the one we call the Mombasa Gate Bridge, comes into being.
Magari ya usafiri wa umma pia yaliruhusiwa kuegesha karibu na pande zote za daraja hilo. Aidha, kulikuwa na baadhi yao ambao walalamika kutumia nauli nyingi ili kufika pale na hata kuwalaumu wasimamizi wa daraja hilo kwa kutozingatia wakati na hata kukosa watu wa kuelekeza.
Fundi wa hii bridge wawe makini, maana tumeona majanga asubuhi, kulikuwa na ilikuwa imekataa kufunguka, imechukua masaa mengi kufunguka na bado kuna shida upande wa engineering.
We'll ensure that we have a patrol, we have also divers, we have life-saving equipment in case there's a mishap.
Huu ndio utakuwa mtindo kwa wenyeji hapa Mombasa, kwani serikali inasisitiza kwamba ni lazima watumie daraja la Liwatoni katika juhudi za kukabiliana na maambukizi ya COVID-19 na hata kupunguza msongamano wa watu katika kivuko hichi cha feri. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.